Ukaribu wa Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki umezidi kuwa kivutio kwa walio wengi zaidi kutoka kwenye tasnia mbili tofauti, kwa maana ya mitindo na tasnia ya mpira wa miguu, vimekuwa vikifuatilia kwa karibu sana siku za hivi karibuni nyendo za wawili hao ambao wamekuwa wakiambatana kwenye hafla mbalimbali zinazohusu mpira wa miguu, lakini pia hata Stephane Aziz Ki aliwahi kusogea kwenye duka la Hamisa Mobetto, na hii ikawa ni kama win-win situation kwa pande zote mbili, kwa maana ya Hamisa Mobetto tayari ana umaarufu wake Tanzania kwenye mitindo, lakini pia Stephane Aziz Ki yeye ana umaarufu wake kupitia mpira wa miguu. So wawili hawa wamekuwa kama wakitumiana kila mmoja kumpeleka mwenzake mjini. Sasa jambo ambalo watu wengi walikuwa wakitamani kujua ni kuona, je, wawili hawa wamefika mbali ya ukaribu wao, kwa maana labda wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini kama ambavyo nilivyoweza kuambia hapo awali wamekuwa na ukaribu mkubwa sana. Sasa Mwijaku baada ya siku kadhaa kufanya mahojiano na vituo mbalimbali vya habari aliweza kufunguka na kusema kwamba Hamisa Mobetto yupo kimkakati zaidi kwa Stephane Aziz Ki, kwa sababu ikumbukwe Hamisa ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club na watoto wanalifahamu hilo. Sasa Mwijaku akajaribu kutaka kuthibitishia umma ya kwamba Hamisa Mobetto amemwagiza yeye kwenda kwa Stephen ili ampunguze kiwango chake, kwa maana ampunguze makali. Nadhani wewe ni miongoni mwa wale ambao mmekuwa mkisikia kauli za wanawake wa Magomeni wanamaliza vipaji vya wachezaji wengi. Yani ni kama kauli ambayo inaashiria kwamba huwa wanatumika watu kwenda kuwalaghai watu wawe nao muda mrefu, kuwapotezea concentration ya mpira, wapelekee kwenye concentration ya mahusiano zaidi, ili uwanjani wawe na viwango butu. Sasa baada ya Mwijaku kuongea kauli hii, Hamisa Mobetto ni kama hakufurahishwa na jambo hilo, ambapo alikuja kucomment kwenye post akasema, Mwijaku unapenda kuropoka sana wewe. Akasonya akasema, na kuanzia leo undugu uishe. Na hapa ametimiza kweli ile kauli ya ubaya ubela, ubaya ubwela, udugu mala, ubaya ubaya, manake udugu umekwisha. Sasa tusikilizie kuona feedback, maana Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye akiambiwa kitu huwa anatafuta namna ya kukirudisha kiwe kwenye usahihi wake. Lakini unayesikiliza maoni yako ni wapi kwenye sehemu ya comment section. Lakini kumbusha kwamba usahau kusubscribe channel, nakupenda sana na asante kunisikiliza pia.